Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ndugu zangu wote, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Namshukuru Mungu wa mbinguni kwa neema yake ya ajabu. Tunaendelea na maombi yetu katika siku ya tatu, siku ya tatu ya mwisho ya maombi yetu ya kufunga siku tatu. Tumeomba asubuhi kwa habari ya kulita giza la Mungu kwa maadui zetu wanaotoka ulimwengu wa roho wa giza. Wakati huu tunaenda kuomba maombi ya kutumia damu ya Yesu ili kupata ushindi. Maombi ya kuitumia damu ya Yesu Kristo ili kupata ushindi. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 23, Biblia inasema mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Tulinunuliwa kwa thamani, tulinunuliwa na Mungu katika Kristo Yesu kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa maombi haya ni ya muhimu sana. Kama hujui kwa habari ya damu ya Yesu, ngoja niseme mambo machache halafu kisha tukaombe. Ukisoma Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7. Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu ya Yesu mwana wake yatusafisha uzalimu wote. Damu ya Yesu inaweza kukusafisha uzalimu. Inawezekana huo uzalimu ni mawazo machafu. Inawezekana huo uzalimu ni kifungo cha nafsi. Inawezekana huo ni mambo mabaya ambayo yanakuandama, lakini damu ya Yesu inaweza kukusafisha. Ndivyo inavyosema Yohana wa kwanza 1 mstari wa 7 kwamba damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Lakini pia damu ya Yesu ni damu ya agano, inaweza kukutakasa. Ukisoma Yoeli 3 mstari wa 21, Biblia inasema, nami nitaitakasa damu yao ambayo nilikuwa sijaitakasa, kwa maana Bwana ndiye akae Sayuni, atatakasa sehemu ambayo alikuwa hajatakasa. Maana mojawapo ya kutakasa ni kuondoa uchafu. Kwa damu ya Yesu Mungu anaweza akaondoa uchafu sehemu ambako alikuwa hajawahi kuondoa uchafu. Mungu anaweza akaondoa uchafu wa kiroho kwenye mawazo. Mungu anaweza kuondoa uchafu wa kiroho laana. Mungu anaweza kuondoa uchafu wa kiroho kifungo, hicho kifungo ni uchafu wa kiroho. Mungu anaweza kuondoa uchafu wa kiroho mapepo au nguvu za giza ambazo zinamtesa mtu. Sasa Mungu akiondoa huo uchafu wa kiroho, ndo hapa anasema nitatakasa sehemu ambayo nilikuwa sijaitakasa. Lakini pia neno la Mungu linataka kila mtu atakaswe kwa damu ya Yesu. Kila mtu atakaswe kwa damu ya Yesu. Waebrania 6:22 inasema, lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa, mwisho wake ni uzima wa milele. Biblia iko wazi inasema, mkisha kuwekwa huru mkawa mbali na dhambi, mkawa watumishi wa Mungu, mnayo faida inaitwa kutakaswa. Inayotakasa ni damu ya Yesu Kristo. Rafiki yangu, unahitaji utakaso wa damu ya Yesu. Rafiki yangu, unahitaji utakaso wa damu ya Yesu. Rafiki yangu, unahitaji utakaso wa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikikutakasa na kuondolea uchafu wa kiroho, unajisi wa kila namna. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho ni kama wananuka kwa sababu walirushiwa kinyesi kwenye ulimwengu wa roho. Wengine waliota ndoto. Mtu mmoja akasema, nimeota ndoto nikirushiwa wadudu, niliota ndoto nikitembelewa na siafu, niliota ndoto nikipakwa kinyesi. Hayo yote ni mauchafu ya kiroho. Unahitaji damu ya Yesu ikutakase. Achilia damu ya Yesu kwenye hilo eneo, utakuwa safi kabisa, utakuwa salama kabisa katika jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuomba. Omba damu ya Yesu itakase mwili wako. Omba damu ya Yesu itakase roho yako. Omba damu ya Yesu itakase nafsi yako. Omba katika jina la Yesu Kristo. Kosa moja wa Kristo wanafanya, wanaiomba damu. Sizungumzii habari ya kuiomba damu. Usiombe damu, muombe Mungu katika jina la Yesu na damu ya Yesu itafanya kazi. Wako watu wanafanya makosa mawili ambayo nimeshayagundua katika Ukristo. Kuna watu wanaomba kwa damu ya Yesu. Hatuombi kwa damu ya Yesu, tunaomba kwa jina la Yesu tukitumia damu ya Yesu. Kosa la pili ambalo watu wengi wanafanya, omba malaika. Usiwaombe malaika, muombe Mungu mwenye malaika. Hata jana nilizungumza habari ya somo la malaika kutoe kwenye gereza, lakini sikusema popote kwamba omba malaika. Omba Mungu ili malaika afanye. Sasa makosa hayo Wakristo wengi wanayafanya, kuomba kwa damu ya Yesu. Hapana. Biblia inasema lolote mtakaloomba kwa jina langu, sio kwa damu yangu. Yesu anasema mtakaloomba kwa jina langu. Kwa hiyo tunaomba kwa jina la Yesu. Kwa maombi ya kutumia damu ya Yesu ni kuitumia damu ya Yesu huku ukiomba kwa jina la Yesu, sio kuomba kwa damu ya Yesu. Hapana, omba kwa jina la Yesu. Zingatia hii, itakusaidia sana na utaona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Wakolosai 1 mstari wa 20, Biblia inasema kwa kuwa yeye huipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa damu ya Yesu ni damu ya upatanisho. Unapoomba ushindi, unaweza ukasema, Mungu, naomba nipatanishwe na kazi. Ukapatanishwa na kazi ukaipata. Huu ufunuo ni mkubwa, ufanyie kazi.
Kuomba ukitumia damu ya Yesu ili kupata ushindi. Biblia inasema akavipatanisha vitu vyote na nafsi yake kwa damu ya msalaba wake. Kwa kuna damu yake Yesu Kristo, ni damu ya upatanisho. Unaweza ukapatanishwa na mme wako wewe uliye kwenye ndoa mwanamke. Unaweza ukapatanishwa na mke wako wewe uliye kwenye ndoa mwanaume. Wako watu wameniambia ndoa zao zina migogoro, wameachana, wametengana, walali vyumba pamoja. Kama kwa sababu huyo ni mwenzi wako wa ndoa, unaweza kuomba upatanisho kwamba e Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaomba damu ya Yesu inipatanishe na mwenzi wangu, kwa sababu damu ya Yesu ni damu ya upatanisho. Wako watu wamekosana kama familia, wako watu wamekosana, unaweza ukasema e Bwana Mungu, ninaomba damu ya Yesu ya upatanisho nipatanishe na ndugu zangu. Napoomba hapa, naposema haya, namuona mtu alikosana na ndugu zake, alikosana na ndugu zake, alikosana na ndugu zake, wakajifanya wao wana ukoo tofauti na yeye, yeye akabaki peke yake kama yeye ndio ukoo wake. Naomba nikwambie kwamba Mungu anaweza kukupatanisha na ndugu zako. Mungu akupe hiyo neema. Mungu akupe hiyo neema. Mungu akupe hiyo neema. Kama Mungu alifanya hilo jambo mwenyewe, maanake ataanzisha ukoo kupitia wewe, wala usiogope. Lakini pale ambako Mungu kwa sababu ya hila za shetani anataka mpatane, basi upatanisho wa kimungu utapita. Ndio maana kuna mahali Biblia inasema ndugu wakae pamoja kwa umoja, ila hakuna patano kati ya Kristo na Beliali. Maana hakuna patano kati ya anayetumika kwa shetani na anayetumika kwa Mungu wa mbinguni. Kwa kama mnatengana kwa sababu hiyo, wala sio tatizo, hiyo ni baraka. Lakini kama ni shetani aliwatenganisha kwa hila zake, unaweza ukaomba upatanisho wa kimungu. Lakini kama ni Mungu mwenyewe anaamua sasa kwamba ujitenge na wale kwa sababu hawako vizuri, watakukwamisha kwenye safari ya mbinguni, wala usiogope. Hata Ibrahimu aliambiwa ondoka, akatoka Uru ya Ukalidayo akaenda sehemu ambayo Mungu alimwambia. Kwa akatoka Uru ya Ukalidayo akaenda Harani, alitoka Uru ya Ukalidayo akaenda Kanani. Kwa sababu gani? Ni Mungu anamuondoa kwa ndugu zake kwa sababu wao wana vinyago, wao wana miungu, wasimnajisi, ili akae sehemu ambayo atafanya kazi ya Mungu kwa usahihi. Ndio maana Mungu akamtenga. Nini nataka niseme? Damu ya Yesu ni ya upatanisho. Kwa hiyo nimesema kwa upana kidogo ili unielewe. Usije ukasema Mungu nipatanishe. Unapatanishwa na mtu ambaye sio kusudi la Mungu, atakutesa. Sasa wewe omba kusudi la Mungu, kwamba Mungu nipatanishe na ndugu zangu kwa sababu hii na hii, lakini ujiridhishe ni Mungu. Usije ukaomba kupatana na mtu ambaye atakuwa sababu ya wewe kukosa mbingu. Naamini kuna mtu ananielewa. Ila damu ya Yesu inaweza kuwa ikakupatanisha. Inaitwa damu ya upatanisho. Kwa Biblia inasema akatupatanisha kwa damu ya msalaba wake. Unahitaji upatanisho wa huyu Yesu Kristo, unahitaji upatanisho wa Mungu. Jipatanishe na kibali. Jipatanishe na kibali. Jipatanishe na familia yako kama ni kusudi la shetani mkatengana. Lakini kama ni kusudi la Mungu, wala usiombe hivyo. Ila damu ya Yesu ni ya upatanisho. Lakini damu ya Yesu ni ya agano, inaweza kukupa ushindi. Soma Ufunuo 12 mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kumbe damu ya Yesu inaweza ikasababisha ukashinda. Ndio maana tunaomba, hatuombi kwa damu ya Yesu, tunaomba kwa jina la Yesu ili damu ya Yesu ifanye ushindi, ilete ushindi kwetu. Tunaomba kwa jina la Yesu ili damu ya Yesu ifanye kazi. Sasa omba kwa jina la Yesu Kristo ili damu ya Yesu ifanye kazi. Nimesema haya machache, nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa neema hii. Kwa majira haya umetupa ufunuo, kwa majira haya umetupa neno hili kwamba damu ya Yesu ifanye kazi kwetu tupate ushindi. Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakusihi, damu ya Yesu Kristo ya agano jipya ifanye kazi kwenye maisha yangu. Kama yako magano ya kishetani, na achilia damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo, ili sasa maagano ya kishetani yavunjike, kwa sababu damu ya Yesu ni agano jipya. Ifanye agano jipya kwangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana Yesu, namleta kila mmoja aliye kwenye maombi haya na kushukuru Roho Mtakatifu kwa kunikumbusha. Namleta kila mmoja aliye kwenye maombi haya Bwana. Baba, kampe neema afanye agano na damu yako Bwana Yesu, agano la uzima wa milele. Bwana Yesu, ulisema hii ndio damu ya agano, agano jipya ni agano la uzima wa milele. Bwana Yesu, msaidie, nisaidie mimi na familia yangu, msaidie mtu huyu na familia yake, msaidie aliye kwenye maombi haya. Baba, wote kwa pamoja tufanye agano na wewe kwa damu yako, agano la uzima wa milele, ili tubaki kwenye uzima wako wa milele. Bwana Yesu, tusaidie, msaidie mtu huyu, msaidie Baba, asiteswe na dhambi, asiteseke, asiteswe na dhambi.
Damu ya agano ya Yesu Kristo ifanye kazi kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asante, msaidie mtu huyu, msaidie mtu huyu, msaidie mtu huyu, msaidie mtu huyu katika jina la Yesu, ambaye namuona kuna vitu vilipitishwa kwenye miguu yake. Kuna vitu vilipitishwa kwenye miguu yake, hivyo ninavyoviona. Naachilia damu ya Yesu ya agano jipya katika miguu yake. Vitu vya shetani vikaondoke, waliomsimamisha ili asiendelee kwenda kwenye ndoa, waliomsimamisha asiendelee kwenda kwenye kufanikiwa, waliomsimamisha asiendelee kwenda kwenye kupanda cheo, waliomsimamisha asiendelee kwenda kwenye kushinda. Katika jina la Yesu naachilia damu ya Yesu Kristo ya agano jipya katika miguu yake. Waliomsimamisha ili aendelee kubaki dhambini, naachilia damu ya Yesu ya agano jipya ndani ya miguu yake. Bwana Yesu msaidie, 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 msaidie. Asiwe yule ambaye miguu yake ni mepesi kukimbilia dhambi, miguu yake iwe mepesi kukimbilia ibada, kukimbilia utakatifu na kusudi lako. Namwombea hiyo neema kwa jina la Yesu. Namwombea hiyo neema kwa jina la Yesu. Huyo ambaye miguu yake inavuta, na achilia damu ya Yesu ndani yake. Bwana Yesu msaidie, mpe neema, mpe ushindi Baba, katika jina la Yesu. Mpe ushindi kupitia damu yako, mpe ushindi kupitia damu yako ya agano. Neno lako inasema damu yako inaweza kutusafisha na uzalimu wote. Ambaye kuna uzalimu kwenye moyo wake, uzalimu ukaondoke. Uchungu ni uzalimu. Anayeteswa na kutokusamehe ni uzalimu. Anayeteswa na tamaa ni uzalimu. Anayeteswa na magonjwa ni uzalimu. Anayeteswa na vitu ndani yake ni uzalimu. Damu ya Yesu ambayo inaweza kukutakasa na kila uzalimu. Baba Mungu, naomba ukamtakase, naomba ukampe neema sawa sawa na Yohana wa kwanza 1:9, sawa sawa na Yohana wa kwanza 1:7, katika jina la Yesu aliye hai. Damu yako ya agano jipya inayosafisha ikamsafishe huyu, ikamtakase huyu, awe huru. Nguvu za giza zikaondoke, zisiwe sehemu yake tena, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu Baba, tupe neema, tusaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wakati naomba nimekumbushwa, hakikisha kwenye maisha yako unafanya agano kwa damu ya Yesu. Unafanya agano na Mungu kwa damu ya Yesu. Unafanya agano na Mungu kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaitwa damu ya agano jipya la milele. Damu ya agano jipya la milele. Wale wacha Mungu waliofanya agano na Mungu, basi Mungu akupe hii neema. Sijui nielezeje, natamani mtu anielewe. Fanya agano na Mungu kwa damu ya Yesu. Agano la uzima wa milele. Fanya hivyo, fanya hivyo. Waombee watoto wako. Agano la damu ya Yesu lifanye kazi kwao. Agano la damu ya Yesu lifanye kazi kwao. Agano ni patano. Patano na Mungu. Kwa kupitia damu ya Yesu tuna patano na Mungu. Patano hilo cha kwanza ni uzima wa milele. Patano la pili, haki za kiroho za watu wa Mungu ziambatane na sisi. Mungu akupe hiyo neema. Bwana Yesu, asante kwa neema hii. Tusaidie, nisaidie mimi, msaidie na rafiki yangu anayenisikiliza na anayenitazama. Msaidie, mpe neema Bwana. Tubaki kwako Bwana Yesu siku zote za maisha yetu. Namwombea huyu binti abaki kwako. Yesu msaidie. Huyo mwanaume anayemshawishi wa dini nyingine ili amtoe kwako, Baba msaidie. Msaidie mtu huyu, msaidie Bwana, msaidie, mpe neema. Mpe neema Baba, mpe neema. Damu yako ya agano jipya ifanye kazi kwake. Abaki kwako, abaki kwenye agano lako. Nisaidie nibaki kwenye agano lako. Saidia familia yangu wote wabaki kwenye agano lako. Msaidie rafiki yangu huyu abaki kwenye agano lako. Bwana Yesu tusaidie tubaki kwenye agano lako. Tupe hiyo neema Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante kwa neema hii, asante kwa upendo wako. Tusaidie, tupe neema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, ni mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Wakati naomba kitu cha ajabu hapa mwishoni, namuona binti moja, binti amevaa sketi na nguo tu nzuri, kavaa kabisa safi, sketi na blouse kavaa vizuri, lakini kuna kijana ni wa dini nyingine anamshawishi kijana. Binti imefika tu anataka kubali kufunga naye ndoa, atakutoa kwa Yesu huyo kijana. Na kuomba, kwa sababu unanisikiliza, usije ukafunga ndoa na mtu anayeabudu miungu mingine. Nje na Kristo Yesu kuna miungu. Nje na Kristo Yesu kuna miungu. Hakuna cha kusema Mungu ni mmoja, hapana. Mungu wa kwetu ni Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, aliyejifunua kwa njia ya Roho Mtakatifu katika Kristo Yesu. Nje na huyo Mungu kuna miungu. Hata kama watataja Mungu Mungu kwa majina ya mbwembwe kiasi gani, kuna miungu. Usije ukamwacha Yesu kwa ajili ya ndoa. Usije ukamwacha Yesu kwa ajili ya ndoa. Naamini Mungu alileta hili neno kwa ajili ya watu wa namna hii pia, ndio maana amenionyesha mtu huyu. Mungu akubariki sana, endelea na maombi. Mungu akupe neema. Amen.